Majina mimi naitwa Asnati Lusinde natokea Sheikh Katoto TV. Si babangu naitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Bakari Saidi, ni mkazi wa maeneo ya Buza kwa Kidagaa.
Ah. Sawa babangu. Sisi ni tunatangaza kipindi cha Tumekufikia. Kama una kero yoyote ya hapa mtaani, una kitu chochote ambacho kinakusumbua kwenye mazingira, kwenye maisha ya kawaida, unaweza ukaongea watu wapate kuona, upate kuelimisha watu na watu pia wapate kujifunza.
Kero kubwa ambayo labda sisi wakazi wa Buza, hasa ile eneo la kwa Kidagaa, kama unavyoona mtaa wetu, mitaa yetu hii, sehemu nyingine zote barabara kwa asilimia chache zimetengenezwa, lakini sisi kwetu huku changamoto kubwa ni barabara.
Mm. Eh, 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 mm,
Kama unavyoona kipindi cha mvua zinazidi kuharibika, unaona.
mm, mm,
Kwa hiyo hii ndio kero kubwa. Ehe.
mm. Maji yanajaa, yanatuama au yanafanyaje au na maana ikifika kipindi cha mvua hata gari pia kupita zinakuwa ni tabu.
Jambo la kwanza, barabara zinakuwa zinachimbika, lakini ukiangalia utaratibu, serikali za mitaa hazina uwezo wa kutengeneza barabara, kwa sababu serikali za mitaa ni serikali za wananchi ambazo zinapewa ruzuku ndogo sana, ambayo haiwezi kukidhi mahitaji ya wananchi ya barabara.
Mm, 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 ah,
Unaona, maana yake mfuko uko ni wa mbunge na wa diwani, lakini ni kwamba mara nyingi sana sisi wananchi wa kawaida watu tunaonekana kama hivi vipindi vya karibu na uchaguzi, tunaona viongozi wanakuja, lakini baada ya uchaguzi kila kitu kimekwisha.
mm, mm, mm.
Hizo ndo kero zetu.
Viongozi wanaonekana tu kipindi ambacho uchaguzi unakaribia, wakishamaliza
Wewe unakaribia kabisa ndo na wao ndo wamemaliza, yani wakishachaguliwa kwa ni viongozi na wao basi ndo wameshamaliza majukumu yao, hawana tena habari na wananchi.
mm, mm,
Unaona, kwa sababu kama ukiangalia diwani wetu pamoja na mbunge waliahidi vitu vingi kupitia kero hizi za barabara, lakini toka uchaguzi uliokwisha mpaka uchaguzi unakaribia, barabara ziko vile vile na kero zimesimama pale pale.
mm, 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 mm. Wewe ukiwa mwananchi mzuri tu mwema, ehe, unawaambiaje viongozi hawa? Kwa sababu hapa watu wanakusikia, viongozi watakusikia, watu wengi sana watakuangalia. Unawaambiaje tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi?
Kwanza ninachowaambia, kwa sababu wananchi wengi tunalipa kodi za majengo, unaona, ambapo zile kodi ni kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, unaona.
Mm, mm,
Kwa hiyo na sisi kama wananchi tulikuwa tuna haja ya kupewa kipaumbele hasa kwenye changamoto za barabara, huduma za afya.
mm, mm, mm,
Hivyo ndio vitu muhimu kwa mwanadamu, unaona, kwa sababu leo hii mtu kama na chombo chake cha moto si rahisi kukileta huku kulingana na mazingira ya barabara, unaona.
mm, mm,
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba changamoto ya barabara kwa kwetu huku ndio kipaumbele, tutengenezwe barabara ili na sisi tufanane kama mitaa mingine ilivyo.
mm, mm. Kwa sababu mvua zikinyesha, kiukweli kwamba maji yakiwa yanaingia mitaani, majumbani, inakuwa hasa kwa watoto wanaathirika sana.
Ni kweli. Na kama nyinyi mngekuja kipindi cha mvua inanyesha, sidhani barabara hizi kama mngepita jinsi zinavyojaa maji.
Mm. Mm. Tutakuja kipindi mvua zikishachanganya, tutakuja pia.
Basi karibuni sana mje muone kero za huku.
Sawa, asante sana baba.
Asanteni, kazi njema.
Haya, tuendelee na kipindi mtaa kwa mtaa. Jamani, hii ndio barabara ambayo tumeambiwa barabara ni mbovu ambayo iko Buza kwa Kidagaa. Barabara ndio hii hapa tunaiona kweli. Tunaona mabonde mabonde ya barabara jinsi yalivyo. Tumeona barabara kweli haiko vizuri sana. Kwa hiyo tumekaomba serikali ipate kutusaidia kurekebisha hii barabara. Viongozi wapate kusikia, wenyekiti wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wao wapate kusaidia. Kwa hiyo tuendelee na kipindi cha mtaa kwa mtaa. Nadhani barabara imeonekana jinsi ilivyo, ipo Buza. Tuendelee na kipindi.
Habari kaka.
Nashukuru mimi nipo fresh kabisa, sio
Mimi ni mzima. Kwa majina naitwa Ali Muhammad au Ali maarufu unaweza ukaniita Koba. Tupo na kipindi cha mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kufikia wewe mwananchi ambaye unakaa katika mtaa huu na kutatua zile changamoto ambazo zinakupitia katika huu mtaa wako. Zipi changamoto ambazo ziko katika haya maeneo ambayo wewe unaishi?
changamoto ni nyingi sana. Mimi kwanza naitwa Gaddafi Mahmudu almaarufu kama Ni kiongozi wa bodaboda pale.
Sawa.
Kero ni nyingi sana mtaani kwetu.
Sawa, unaweza ukaanza kuziorozesha kwa moja moja ili tupate kutambua na tuzifikishe sehemu husika, ili mradi kama kwenye uwezekano zipate kutatuliwa kwa wakati.
Naweza nikaanza ya kwanza kabisa kama hivi barabara na mitaa ulivyoiona kwamba barabara sio mzuri, unaweza ukapakiza abiria ukamdondosha, na unapomdondosha ushafika katikati ya safari, akishashuka hakupi hela, wewe unarudi. Wakati muda huo na wewe ushatumia nini? Ushatumia mafuta. Kwa hiyo ni changamoto. Alafu pia kuna abiria wengine, yani unaweza ukawa naye akawa yani anakufanyia visa ili asitoe nauli. Si unajua zile kaka.
Labda hiyo barabara ambayo wewe unaizungumzia ni barabara ya maeneo gani?
Barabara ni ya kutoka kwa Lulenge kuelekea Kidagaa. Hii barabara sehemu nyingi sana ina michanga, haina mitaro. Kwa ndo hivyo.
Je, katika uharibifu huo wa hiyo barabara kuna baadhi ya viongozi wa maeneo haya washai kuja kuangalia ama washai kwenda kupelekewa hii taarifa kama kunakuwa barabara haiko sawa kwa kipindi hiki?
Viongozi taarifa wanapewa, na sio kupewa tu, wenyewe wanaona, kwa sababu viongozi wote wanaishi huku huku, barabara wanaziona, lakini hatujaona kitu chochote kinachoendelea. Sidhani kama wazioni, kwa sababu wote viongozi ni wa huku huku wanaona.
Unasema hizi barabara hazipitiki kwa kipindi gani? Mvua zikinyesha au hata siku za kawaida tu inakuwa barabara kupitika inakuwa ni changamoto?
Yaani hizi barabara kipindi chote tu hazipitiki, na ikinyesha mvua ndo zaidi, yani ndo zaidi zaidi. Kama hii barabara, unaiona hii barabara? Hii barabara inatoka hadi Cape Town, lakini hii barabara sasa hivi haipitiki kwa ajili ya mvua. Katikati hapo kuna madimbwi, kila kitu. Lakini ni barabara ambayo ilikuwa inatoka, ni barabara ambayo ilikuwa inatoka na viongozi wamekuja wameangalia, lakini miaka mingi hamna kinachofanyika na kinachoendelea.
Kwa upande huu wa changamoto ya hii barabara ambayo tunaizungumzia ya huu mtaa wako, unawaambiaje viongozi ambao wanahusika katika eneo hili kwa kipindi hiki ambacho uchaguzi unakaribia?
Tunachowaambia viongozi waangalie kitu gani sisi tumewaagiza katika uongozi wao, kwa sababu tuliwachagua kama wawakilishi, na kama wawakilishi basi wafanye kile walichoenda kutuwakilisha sisi. Na hiki kitu sio kwa mara ya kwanza, sio kwa mara ya pili. Kinaonekana mwenyekiti anaangalia, mwenyekiti sana barabara yake. Huyo diwani wetu naye anakuja anaona, anaangalia. Na hadi kuna kipindi tuliona watu wanaangalia angalia, tukaona da, sasa hivi labda mkombozi kaingia, lakini tukaona kimya kimya. Kwa hatujajua kitu gani kilichoendelea.
Kwa upande wa serikali mimi niseme tu kwamba inaweza kawa labda bado wapo kwenye uangalizi au utafiti wa kuirekebisha, na sisi ndio maana tumekuja mtaani kwako kwa ajili ya kuliangalia hilo tatizo na changamoto, ili mradi tulifikishe wapate kuliona, ili kama wako mbioni kwenye marekebisho basi afanyike haraka iwezekanavyo kupitia kipindi chetu hiki ya TV yetu ya Sheikh Katoto TV. Natumaini itawezekana.
Basi tunashukuru kama kupitia nyinyi mtakuwa pia wawakilishi kupitia TV yenu, naamini mtafikisha mbali hivi vitu ambavyo maoni yetu ambayo mmeyachukua, na sisi tutashukuru kuona hivyo, kwa sababu nyinyi mtakuwa kama watu ambao mmehimiza, kwa sababu kama kuongea tushaongea, lakini nyinyi mtakuwa kama watu wa kusisitiza. Kwa hiyo tutashukuru sana.
Asante. Hapo awali ulituambia kwamba una changamoto nyingi sana. Hii tulikuwa tunaiongelea changamoto ya barabara, natumaini itafika kwa usalama zaidi kupitia kipindi chetu hiki cha Tumekufikia. Changamoto nyingine ni ipi kaka?
Changamoto nyingine hapa, changamoto nyingi sana, lakini nashindwa kuongea.
Labda mimi nikugusie changamoto ambayo, kwa sababu mimi mwenyewe ni mkazi wa maeneo haya, japokuwa sio mkaaji sana, huwa natoka narudi, natoka narudi. Kuna changamoto tulikuwa nayo kipindi fulani, haya magari ya takataka huwa tunalipa hela, lakini inasemekana wanachelewa sana kuja kufuata takataka. Kwako wewe katika maeneo haya iko vipi?
Kwa upande wetu kwa sasa hivi mimi naamini wamejirekebisha.
Wako sawa
Kusema tu ukweli, sasa hivi wamejirekebisha, kwa sababu utaka mnaweza mkaweka asubuhi, jioni wakaja kuzichukua.
na wanakuja kwa wakati, hazikai kwa muda mrefu kusema paka zinaharibika kutoa maji na wadudu.
Hilo wapo fresh katika hilo swala. Kwa sababu zamani kama hapa maeneo yetu ya pilika pilika ulikuwa Yaani unakaa mpaka kero, lakini sasa hivi likishapita tu tangazo asubuhi, jamani toeni taka, jioni zishaondoka.
Sawa sawa. Changamoto nyingine ambayo ulizosema ziko nyingi, jaribu kuzisema, maana hii ndio nafasi yako. Na hii ukiichezea nafasi hii natumaini kuipata nyingine inakuwa ni nadra sana. Kwa hiyo funguka, wala usihofie, wewe funguka.
Kaka, kwa sababu nilizotoa mimi naamini zinatosha, lakini kama tulivyosisitiza tu, mazingira wewe mwenyewe umeyaona. Kwa hiyo kinachotakiwa viongozi wafanye kazi yao.
Asante sana. Basi kikubwa mimi niseme tu kwamba wewe kama kijana unawaambia nini vijana wenzio kwenye kufunguka pale nafasi kama hii ama fursa kama hii inapotokea, unawaambia nini?
Mimi kama vijana wenzangu nawaambia kwamba inapotokea fursa kama hizi, yani wafikiri na waongee kitu ambacho kweli wanakiona ni kero, ili kifanyiwe marekebisho, kwa sababu hizi fursa hazitokeagi sana. Kwa sababu kama hivi mimi sikumbuki mara ya mwisho kukutana na waandishi wa habari kama hivi, yani sikumbuki kabisa, yani kama bahati yani.
Kuna baadhi ya vijana ukiwafuata huwa wanakimbia, inakuwa sababu ni nini?
Nadhani hawajajielewa bado na hawajui nini maana ya nyinyi waandishi wa habari. Kwa sababu mtu ambaye kama mimi siwezi nikakimbia, kwa sababu hiki ni kitu, ni fursa. Unaelewa? Na akitokeagi ni nadra sana. Kwa hiyo siwezi nikakimbia fursa kama hivyo. Nimetoa kero yangu, naamini mtalifikisha. Yeah.
Asante sana. Hiki ni kipindi kutoka Katoto Sheikh Katoto TV na kipindi tumekufikia. Asante sana kaka kwa ushirikiano wako. Tunasema asante.
Na mimi nashukuru pia, karibuni sana.
Asante. Tulikuwa na kaka hapa kwa ajili ya mahojiano mawili matatu kwenye mtaa wake. Changamoto kubwa ambayo imezungumzwa kwa blaza hapa, yeye anasema ni barabara. Kwa hivyo basi natumaini baadhi ya viongozi wa maeneo haya mnaona pia mnasikia, kwa kikubwa ni utekelezaji. Asante sana. Ulikuwa na mimi naitwa Ali Muhammad almaarufu unaweza kuniita Koba, kupitia TV ya Sheikh Katoto TV. Asante.